Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata suruali ya jeje ambayo ina lastiki juu na chini. Pia nitaelekeza hii ni aina mpya ya ukataji wa suruali ya jeje. Endelea kuwa nami.
Urefu wetu wa hii suruali, urefu ni inchi 19, hipsi ni inchi 24 na kiuno ni inchi 19. Sawa? Kwa hiyo tuna vipimo vitatu: urefu ambao ni 19, hips 24 na kiuno 19. Kwa tutaanza kwa kupima urefu. Hizi ni inchi 3 kwa ajili ya lastiki. Hatutaki kuunganisha na sitaki kuunganisha na kipande kingine juu, kwa hiyo nitaweka lastiki moja kwa moja bila kukata kile kipande cha juu. Baada ya hapo tutapima urefu ambao urefu ni inchi 19 tumesema. Kwa tutapima urefu wote bila ya kupunguza, haijalishi kama tunaweka lastiki au hatuweki. Hapa nitaweka lastiki ya inchi 1 na ninapima urefu wote kwa sababu hii suruali inatakiwa kidogo ije kuachia, yani sibane. Kwa hiyo ile inchi ya lastiki ndio ambayo itawezesha suruali hii sibane, na ndio maana naziweka inchi zote urefu. Kwa hiyo nitapima kuanzia hapa nilipoishia mstari wa lastiki, nitapima hadi kwenye 19. 19 iko hapa. Kwa nitapima urefu 19. Baada hapo nitanyoosha mstari kama hivi. Baada ya kunyoosha mstari nitaongeza na inchi 1.5. Hizi ni kwa ajili ya kukunjia chini, na ninaongeza inchi 1.5 kwa sababu nakuja kuweka lastiki ya nusu inchi. Kwa hiyo hii nusu ukikunja mara tatu itakuwa 1.5. Kwa ndio maana naongeza inchi 1.5. Kwa hiyo utaongeza inchi 1.5 kama ambavyo nafanya mimi hapa, na baada ya hapo pia tutanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari tunarudi juu kwa ajili ya kuchukua vipimo vyetu. Tumesema tuna hips 24. Kwa sisi tunataka tupime msamba, ambao msamba tutaupataje? Tutaupata kwa kuchukua hips 24 tukagawanya kwa 4. Kwa baada hapo utachukua hips yako 24 ukigawanya kwa 4 utapata inchi 6. Kama hujui kufanya kwa hivyo, utachukua tepu yako utakwenda hadi kwenye 24. Baada ya kufika kwenye 24 utaikunja mara mbili, ambao ukikunja mara mbili utapata 10. Ukikunja mara mbili utapata 12. Utaikunja tena. Baada ya kufika kwenye 12 utaikunja tena mara mbili utapata inchi 6. Kwa baada ya kupata inchi 6 utapima kutoka hapa tulipoishia hadi kwenye inchi 6. Kwa utapima inchi 6 hapa, na baada ya hapo utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari, kinachofuata sasa ni kupima paja, ambayo tumesema paja inatokana na hipsi ambayo tumepata 24 kwa 12, ambayo ni hii hapa 12. Baada ya hapo ya kuja kutoa ile sehemu ya msamba. Kwa hiyo hapa tulipopata inchi 6 tutakuja hadi juu hapa tutapima inchi 6, na huku kwenye lastiki pia tutapima inchi 6. Na baada ya hapo utanyoosha mstari kama ambavyo hivi ninanyoosha mimi. Utanyoosha mstari wako kama hivi. Baada ya kunyoosha utapima katikati na utapata kwenye 3. Baada ya kupata kwenye 3 utanyoosha mstari wako huu. Baada ya kutoa shape hivi, kinachofuata tunakuja chini. Chini tumesema hii ni jeje, lakini ni jeje ina lastiki chini. Kwa hiyo ili kuja kupata kuweka lastiki yako vizuri, utarudi juu, utapima hapa.
Inchi 6, na baada ya kupima utazileta chini inchi 6. Utapima inchi 6 kama hivi, na hapa utapima inchi 6 kama hivi. Baada ya hapo utaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea kama hivi, na baada ya hapo utarudi huku utaishape sasa kama hivi ambavyo naishape mimi. Baada ya kuishape, na huku utakuja utengeza nusu inchi pia kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo ukiongeza nusu inchi kwa hapa itapatikana hapa, na hapa utengeza nusu inchi, na hapa utengeza nusu inchi, na hapa nusu inchi. Baada hapo utanyoosha mstari, kwenye kunyoosha mstari na kwenye kupinda utapindisha kama hivi hadi ukifika hapa, na ukifika hapa utaendelea kuongeza. Baada ya kumaliza hapa kwa kipande cha mbele kwa vipimo tayari tutakuwa tumemaliza. Kinachofuata sasa tunakata na kukata, kwa sababu suruali yetu inaishia hapa, tutakunja kama hivi. Tunakunja hivi ili wakati wa kuja kupinda isije kitambaa chetu kikawa kidogo. Kwa baada ya hapo utakata kama ambavyo nakata mimi. Naanza kwa kukata chini, pinda kitambaa chako hakiwi kidogo. Hivi ndivyo ambavyo tunakata kipande cha mbele. Kinachofuata sasa, kwa sababu kipande cha mbele kinakuwa kifupi na cha nyuma kinakuwa kirefu, kwa hiyo tutapunguza hapa, tutapunguza nusu inchi. Baada ya kupunguza, hatupeleki hivi, tutaleta juu. Utakata hapa. Baada ya kukata kipande cha mbele kama hivi, sasa tunakwenda kukata kipande cha nyuma. Kwa kipande cha nyuma utachukua kipande chako cha nyuma hiki, nimeanza chini hivi, na kwa upande wa juu, kwa sababu kipande cha mbele nilipunguza nusu inchi, kwa hiyo kipande cha nyuma utaongeza inchi 1. Kwa hiyo kutoka hapa utaongeza juu inchi 1 kama hivi, na baada ya kuongeza inchi 1 utanyoosha mstari kutoka hapa hadi hapa ulipoongeza inchi 1. Baada ya hapo vilivyobaki ni sawa sawa, hakuna cha ziada. Kwa hiyo kinachofuata wewe tu unakuja unatoa kopi ya kipande cha mbele kama hivi hadi mwisho. Hapo tayari nimeshatoa kopi ya kipande cha mbele. Kwa hiyo hapa nitakuwa naunganisha tu hivi, na baada ya kuunganisha utakata kipande Hata kipande cha nyuma kitakuwa kama hivi. Hiki ndo kitakuwa kipande cha nyuma. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni wewe kuachanisha hivi vipande. Utaachanisha katikati kama hivi. Kwa baada ya kuunganisha hivi, kuachanisha hivi, wakati wa kuja kushona utaanza kwa kushona hii sehemu ya msamba kwa nusu inchi na kipande cha mbele na kipande cha nyuma. Baada ya kushona sehemu ya msamba itakuwa kama hivi. Kinachofuata utaunganisha kipande cha mbele ambacho tayari utakuwa umeshashona kama hivi, utaunganisha na kipande cha mbele na cha nyuma kwa kushona humu pembeni na huku pembeni. Baada ya kumaliza kushona pembeni, basi utakuja kupindia na lastiki ya inchi 1 kama ambavyo unaiona hiyo suruali hapo ya jeje kwenye screen, ndivyo ambavyo itakaa kama hivi. Na huu ndio mwisho wa kuelekeza jinsi gani ya kushona jeje ya lastiki juu na chini.